Umeelewa? Kwa nini nimekuita kwenye comment zangu? Mimi nasomaga comment hata sio 200, lazima nipitie moja moja. Mtu anakuambia GB, wewe tayari wewe ushalizika. Jamani, Simba imeshinda, natoka uwanjani. Nimeletewa mic. Zungumzia mechi ya leo. Sasa nitaanza kusifia. Sio wamefanya vizuri Simba. Sikukuu jamani hajulikani maskini nani. Siku ya sikukuu kuna mtu anajulikana maskini. Kila nyumba ukiingia harufu ya pilau. Kila nyumba imechinja kuku. Ndio sisi. Lile kombe la Muungano, hizi mechi zinazoendelea, ila sifa nampa kocha wangu Mgunda na ushauri uongozi wangu. Tathmini washaanza kuonyesha 20%, wasije wakatuangusha. Sio kama tunaongea haya tunawachukia, tunaumia na Simba. Haya maumivu tuliokuwa nao sisi kama Try Again au Mangungu, nyie wazee wetu tungewapa. Alafu mbaya zaidi mimi najua historia zao. Umeelewa? Mimi najua historia na wala asipate tabu kwamba bwana ngoja tumuite GB labda tumpe hichi atulie, mimi situlii.
Wewe msimamo wako pale pale.
Msimamo wangu uko pale pale, mimi mwanzo njaa zangu nazimaliza kwa mashabiki wangu. Mimi sasa hivi niko na shida na laki mashabiki. Namba yangu wanayo. Jamani na njaa. Mimi mwanzo sio ni aibu kusema nina njaa. Na kijiwe changu cha mishikaki kile. Sogea hapo akimuliki. Sogea hapo. Wewe sogea. Umeona kijiwe? Sogea kapelo wewe. Umeona kile ule mwamvuli wa kijani umeona ule? Pale kijiwe cha Yanga kile, lakini pale wameniruhusu niweke mishikaki. Mimi ndo maisha yangu naishi vile. Mimi niko tayari nife na njaa zangu. Mimi Mzalamu anakufa na tai shingoni. Mzalamu usimpe kitu ukamsimanga anakiacha hapo. Hata upike biliani hapo. Ukishaanza masimango tutongela kwanza anakuachia anaondoka. Ndio sisi tulivyo. Mimi Mzalamu afu mdengeleko afu maneno asili yangu. Na sirubuniki. Yaani wala usipate tabu eti unite Serena si unite wapi? No. Wewe rekebisha Simba yako. Mimi ninachojua hichi ninachoongea, Simba ikirekebika, wewe ndio utakayekula vizuri, sio mimi GB.
Wewe ufaidike na wewe ni furaha tu.
Wala sihitaji pesa mie. Simba ikipata mkataba wa bilioni 5, mimi napata shilingi ngapi? Mbeti kaeka bilioni 5, mimi nimepata hela. Sunderland kaeka bilioni 4, mimi nimepata hela. Umeelewa? Hela watapata wao. Wao ndio watalipana mishahara, watalipana posho, vikao vya bodi. Kuna mwanachama anaoingia pale anapata hela. Sasa na labda machawa. Sasa mimi uchawa siuwezi. Kwanza sasa hivi bwana, mimi hapa nilipo siwezi nikafanya uchawa, wanakuua hao. Hembo angalia uuma huu. Eh bwana, nyie mimi nikifanya uchawa nyie mimi nitakaa hapa. Nitakaa hapa. Umeona mziki huu? Ah, umati huu. Wale wengine vijiwe vyao vina watu wawili watatu. Lakini Karume nikijua kina wanachama wengi. Wa Simba kina watu wa Simba wengi na wa Yanga wengi.
Na wote hao wanakusikiliza wewe.
Na wote wananisikiliza mimi. Sasa mimi leo niwe chawa, ninakaja. Na mimi hapa ndo nyumbani kwangu. Nikiumwa hapa mimi jamani nina shida, ninaumwa hapa nachangiwa. Na hapa sio mimi, watu wote hapa. Na serikali wajue mpira wao wa Tanzania unarekebishwa hapa. Hata Karia atambue akilinda hichi kijiwe. Hichi kijiwe ndo kinamlinda Karia. Umeelewa? Na tunawaambia kabisa serikali. Kuna tetesi huku Karia kamaliza muda wake, kamaliza muda wake. Bwana kama kunawezekana yule bwana aendelee, aendelee. Kwa sababu kupitia Karia hakuna rais yoyote Tanzania wa mpira, kiongozi wote wa mpira aloingia kwenye nchi tukayapata wakafanya mambo aliyofanya Karia. Karia tushaenda AFCON mara hizi. Umeelewa? Kwenye uongozi wa Karia tushaenda AFCON mara mbili. Kwenye uongozi wa Karia amejenga administration mpya ya kisasa. Iko Kigamboni kule, nenda kule ukaangalie. Chini ya uongozi wa Karia, sio kama FIFA walikuwa watu hela, hela zilikuwa zinakuja, lakini utekelezaji. Kajenga academy Tanga 2, zamana floor 10. Tayari watoto wanaishi kule, timu za kike hizo wako kule. Utafikiri Ulaya mle ndani. Chini ya utawala wa Karia, Yanga kwa mara ya kwanza, Yanga wanatakiwa mshukuru Karia. Kwenye utawala wa Karia, Yanga kwa mara ya kwanza anacheza fainali ya shirikisho tangu azaliwe miaka 89. Kuna mtu wa Yanga anabisha. Mlishawahi kucheza fainali? Mmecheza fainali kwenye utawala wa Malinzi? Mmecheza fainali kwenye utawala wa Ndolanga? Mmecheza fainali kwenye utawala wa nani? Wa Chia Tenga? Mmecheza fainali kwenye utawala wa Karia. Tumlinde Karia. Yanga kwa mara ya kwanza anaingia makundi miaka 26 iliyopita. Yanga anaingia makundi kwenye utawala wa Karia. Kwa mara ya kwanza nchi ya Tanzania inamsababisha Yanga anacheza robo finali yenyewe. Maana ile ya 98 wao wanahesabu robo finali. Hii mimi ndio nahesabu ya kwanza. Tangu Yanga ianzishwe miaka 89. Wanacheza nusu robo finali. Tena mimi nahesabu nusu Yanga wamecheza kwenye utawala wa Karia. Umeelewa? Yanga nani? Tanzania tunaingiza timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa kwenye utawala wa Karia.
Kwa mara ya kwanza tunaingiza timu mbili klabu bingwa kwenye utawala wa Karia. Kwa mara ya kwanza tunaingiza robo finali. Ukanda wa Afu wa unafu. Waarabu wameshindwa kupeleka timu mbili, lakini utawala wa Wallace Karia umeweza kupeleka timu mbili za Tanzania. Umeelewa? Kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya Tanzania inakwenda AFCON na inarudi na pointi mbili ikiwa imesuluhu mechi mbili, imefungwa mechi moja. Ni utawala wa nani? Wa Wallace Karia. Kwa mara ya kwanza timu ya kike under 17 wanacheza fainali za kombe la dunia kwenye utawala wa Karia, wamecheza India. Tembo Warriors, ndugu zetu wale wenye ulemavu, wamecheza kwenye kombe la dunia kwenye utawala wa Karia. Yaani ujamaa kila kitu. Hata kwenye ngumi ngumi hizi kina Mwakinyo wametamba kwenye chini ya utawala wa Karia. Inawezekana akawa anatoa ushauri kwa viongozi wenzao wa michezo kwenye vikao. Kwa nini kila kitu kizuri cha Tanzania kwenye michezo kimetokea kwa Karia? Karia kwenye utawala Karia ndo rais pekee wa mpira ameemphasize, yani ameencourage serikali na kupata moyo mpaka wanaahidi leo goli milioni 10, goli milioni 5. Serikali inaingia direct kwenye mpira, inawekeza. Na tunaandaa AFCON kwenye utawala wa Karia. Tumeandaa AFCON ya under 20 hapo kwenye utawala wa Karia, na tunaandaa kubwa senior ya 27. Tunatakiwa tuwe na Karia. Katiba nini?
Aongezewe muda.
Hey, kwani katiba si unabadilishwa? Kwani si imetengenezwa na watu ile? Hiyo Google watu wanabadilisha humo. Google si imetengenezwa na watu, watu si ndio wanafeed data. Sasa wewe kama Google watu wanafeed data, watu wanashindwa kubadilisha kale katiba kale. Si kanaitwa watu wanakaa mezani wanaitwa wajumbe wale. Kipengele hichi. No duration, mtu anayefanya vizuri aachiwe aendeshe mpira. Umeelewa? Isa ya tu amekaa miaka mingapi kafu? Kwani kafu hakuna duration kule? Watu wanaangalia mtu anayeunyosha mpira mpe. Tumeandaa mashindano ya African Football League kwa mara ya kwanza kwenye utawala wa nani? Wa Karia. Simba wanacheza hizi robo finali 5 sijui 6 kwenye utawala wa nani? Wa Karia. Ligi yetu inafika nafasi ya 5 kwenye utawala wa nani? Wa Karia. What do you want? Unahitaji nini? Mimi sio kwenye utawala wa nani? Hata kwenye utawala wa nchi kama mambo yanakwenda hivi yamenyoka. Mtu apewe muda. Kagame si yule pale, kwani muda wake hujaishi? Waganda wale, nenda kaambia Waganda hatumtaki hapo. Huyo mwamba hapo. Ana miaka mingapi? Kwani hakuna muda pale? Katiba inabadilishwa. Aongezewe tena vipindi viwili, aendelee kuusongesha tena mpira wetu mbele. Yaani mimi naona kama Karia ataongezewa muda mbele, lazima tutasonga mbele kwenye mpira. Mimi kwanza Karia kashashiba. Umeelewa? Kama kushiba ameshafanya nini? Ameshashiba. Hivi wewe mtu aliyoshiba na mtu mwenye njaa, wewe una nyama yako kilo moja unatakiwa umpe akuchemshie, wewe unampa nani? Unampa nani? Ndio maana mimi nikaitwa GB 64. Mimi mtu aliyoshiba ndo mtamkabidhi nyama yangu. Huyu kama kuonja ataonja kiuhalisia moja, kipande kimoja. Jitu lina njaa eti nimpe nyama yangu, bwana nichemshie mimi naenda huko. Anakula yote supu hii. Utakuta vipande vinne. Ndio hawa Karia ameshashiba. Huyu atakayekuja lazima atakuja ana njaa. Kwanza ashibishe tumbo lake. Akishatoka naye kitambi sasa ndo aanze kufanya nini? Leo itachukua miaka, lakini Karia ameshashiba, yuko vizuri kimaisha, yuko safi.
Itachukua miaka.
Ulaya wenzetu hawapi? Upewi hofu, si unaona kafu. Kwani hakuna malegend wa mpira kina Kalusha Bwalya hawapo? Kuna watu wamefanya mambo makubwa barani Afrika kwenye mpira, lakini wamepewa ile cheo cha kafu. Kapewa nini? Patrick nani? Patrick Motsepe. Kwa nini amepewa? First of all, you have a lot of money. Ukigoogle sasa hivi hapa pap, unamkuta Motsepe ametulia nafasi ya 4 kwenye utajiri bora Afrika. Ndo kakabidhiwa kafu, ina maana iko kwenye mikono salama, hana njaa. Umeelewa? Yaani labda uende na dili la mabilioni ya fedha ndo anaweza akaskendo mane. Wewe kajitu kana njaa, ukape uongozi ule. Saizi hela zote hadi hivi vilabu visingepewa hela hizi milioni bilioni ngapi ngapi. Umeelewa? Kwa hiyo ndo unakuta muda vitu kama hivyo. Kwa hiyo Karia aachwe pale pale, wale kina Kadau nani, aangalie safu yake, wapewe tena miaka 4 au 8 mbele. Yaani kwenye mpira huku, hii sio government, huku kwenye mpira huku. Kwanza huku hamna multipartyism. Multipartyism iko kwenye siasa, kule ndo kuna Chadema, sio NCCR watatuletea migongano na machafuko. Huku kwenye mpira, kwani kuna chama kingine cha mpira kitakachokuja kuleta mgomo? TFF eh? Basi TFF ibakie kwa TFF. Kwa hiyo serikali, BMT, baraza la michezo, watoe ushauri tu, wasiingilie kati, watoe ushauri.
Wachukue maoni kwa wadau. Umeelewa? Wachukue maoni kwa wadau kwamba jamani mnasemaje? Wapewe sifa za Karia kama hivi ninavyozitoa, tuangalie. Kama una data usije ukanipinga kwenye comment, maana kuna watu mijinga saizi imekaa na simu zao wanasubiria jibia malize waanze comment. Waanze kutukana. Sasa ukitukana njoo na data. Mimi nampenda mtu anayekuja na data.